Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya kwanza ya mwaka wa 2024. Katika robo hii tunajifunza lesoni inayosema Zaburi. Katika robo hii ya kwanza tumekuwa tukijifunza masomo mbalimbali kuhusu kitabu cha Zaburi, na somo letu la mwisho tulilojifunza lilisema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Leo tutaendelea katika kuliangazia somo la 10, somo la Machi 2 hadi Machi 8, 2024. Usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia 34 na somo linasema masomo ya wakati uliopita. Mwandishi anatuelekeza katika mafungu ya Zaburi 78, Zaburi 105, Wagalatia sura ya 3 aya 29, Zaburi 106, Zaburi 80, Hesabu sura ya 6 aya 22 hadi 27 na Zaburi 135. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Zaburi ile ya 78 sura ya 3 na ya 4. Neno la Mungu linasema, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia, mambo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Mwandishi anasema katika Zaburi nyingi sifa inaonekana kusimulia matendo makuu ya Bwana ya wokovu. Zaburi hizi mara nyingi zinaitwa zaburi za historia ya wokovu au zaburi za kihistoria. Zingine zinawasihi watu wa Mungu zikiwaambia wajifunze kutokana na historia yao, hasa kutokana na makosa yao na ya mababu zao. Zaburi fulani za kihistoria zina noti iliyoenea ya wimbo ambayo inaangazia matendo ya Mungu ya ajabu ya wakati uliopita kwa niaba ya watu wa Mungu na yanayolifanya imara tumaini lao kwa Bwana aliye na uweza na mwaminifu kuwakomboa kutoka katika taabu zao za sasa. Mvuto wa pekee wa zaburi za kihistoria ni kwamba zinatusaidia kuona maisha yetu kama sehemu ya kihistoria ya watu wa Mungu na kudai zama hizo kama zetu. Kama tulivyoasiliwa katika familia ya watu wa kihistoria wa Mungu kupitia Kristo, Warumi sura ya 8 aya 15, Warumi sura ya 9 aya 24 hadi 26, Wagalatia sura ya 4 aya 6 hadi ya 7. Urithi wa kihistoria wa watu wa kale wa Israeli kwa hakika ni simulizi la baba zetu wa kiroho. Kwa hiyo tunaweza na tunapaswa kujifunza kutokana na maisha yao yaliyopita ambayo ni yetu pia. Kusudi la mwisho ni kutambua kwamba kila kizazi cha watu wa Mungu kinashiriki sehemu ndogo lakini muhimu katika ufunuo mkubwa wa kihistoria wa makusudi makubwa ya Mungu katika pambano kuu. Jifunze somo la juma hili kwa ajili ya maandalizi ya Sabato ya Machi 9. Katika siku ya Jumapili tutajifunza somo linalosema uaminifu wa Mungu usiozuiliwa. Siku ya Jumatatu, kukumbuka historia na sifa ya Bwana. Siku ya Jumanne, kukumbuka historia na toba. Jumatano, mfano wa mzabibu wa Bwana. Alhamis, tutajifunza mada inayosema mamlaka ya juu kabisa ya Bwana katika historia. Na katika siku ya Ijumaa tutakuwa tukijifunza zaidi. Hili ni somo la 10 na mada ya somo la 10 inasema masomo ya wakati uliopita. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yetu sote na ninaendelea kumwomba kwamba tupatie uzima ili tuendelee kufuatilia masomo yanayolijenga somo la 10, masomo ya wakati uliopita. Hii ni Sabato mchana ya Machi 2. Ikiwa ni mapenzi ya Bwana, basi tukutane tena katika mwendelezo wa masomo mengine yanayolijenga somo hili la 10. Mungu akubariki sana na nikutakie wakati mwema.